Qur'ani ni amani, tulinde amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Taifa, Dar es Salaam, kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutakuwa na mashindano makubwa ya Qur'an tukufu ya mkoa huu wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Asw haabul kahfi Islamic Centre iliyoko chini ya usimamizi wa Shekhe Haruna Mbese. Nimekuja hapa Taifa kuzungumza na wakazi wa hapa, wana lipi la kutuambia kuelekea siku hiyo na wamejipangaje. Hii ni AKIC Online TV, utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe haya ni mashindano, lakini pia nikukumbushe hii ni miaka 10 toka kuanzishwa kwa Asw haabul kahfi na toka yalipoanzishwa haya mashindano ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Tukasikiliza wakazi wa hapa Taifa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa wana lipi la kutuambia kuelekea siku hiyo. Asante.
Mimi naitwa Khamis Othman Hemedi.
Naam Sheikh Hamis Othman, siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025 utakuwa na mashindano ya mkoa huu wa Dar es Salaam.
Ndio. Naam.
Umejipangaje kuelekea siku hiyo? Hakuna kiingilio, ni bure kabisa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta.
Mashallah.
Naam.
Tutahudhuria insha Allah.
Inshallah. Una lipi la kuambia watu ambao wako nje ya Dar es Salaam kuelekea siku hiyo?
Watu wa nje ya Dar es Salaam kama Allah atawafikisha insha Allah wanatakiwa wahudhurie kwa sababu ni jambo la kheri.
Naam. Naam. Kabisa.
Na jambo hilo ni jambo ambalo ni zuri, ina maana kama mtu atahudhuria basi atapata, maana ni tofauti na yule ambaye atakuwa amekaa nyumbani.
Ndio.
Mtume kashasema mguu wa kutoka Mtume kauombea, mtu aliokaa na anayetembea ni tofauti.
Kabisa. Kabisa.
Kwa yule ambaye anatoka kuyaendea mashindano hayo, insha Allah Allah atampa ujira, ni tofauti na yule ambaye atakuwa amekaa nyumbani.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Allah atuafikishe.
Naam.
Tukishafika huko insha Allah tutahudhuria, na wao nawaambia wajitahidi, watakayekuwa na muda aje ahudhurie insha Allah.
Naam. Shukrani.
Hatoweza kukaa kupata, yani hatoweza kukosa ujira, lazima atakuwa amepata ujira.
Kukosa kabisa. Naam, Asw haabul kahfi ambao ni waandalizi wa mashindano wamekuwa wakiandaa mashindano kwa muda wa miaka 10, na maana mwaka huu ndio wametimiza mwaka wa 10.
Ndio, ndio.
Una lipi la kuambia?
Wawe na moyo huo huo na wajitahidi kwa sababu kwa kujitolea huko naamini na wenyewe wana ujira wao katika kuliendea jambo hilo, na maana Allah azidi kuwapa moyo, wasikatishwe tamaa na watu ambao, maanake kuna watu ambao wao kazi yao kukatisha tamaa watu. Kama sasa hivi watu wanavyokuja, mtu anakuambia hivi, mtu anakuambia hivi, lakini wasirudi nyuma. Yani Allah aendelee kuwapa moyo huo huo ili waweze kutuletea hayo mashindano, na sisi tutakuwa hatutowavunja moyo, tutahudhuria kwa wingi insha Allah.
Naam. Naam, shukrani sana Sheikh.
Na nashukuru pia.
Na mtazamaji, bado nipo hapa Taifa Dar es Salaam, naendelea kuzungumza na wakazi wa hapa kuelekea siku hiyo ya mashindano, wamejipangaje na wana yapi ya kutujuza.
Ndio.
Majina yako Sheikh?
Mimi naitwa Muhammad Ibrahim Ali.
Naam, Sheikh Muhammad.
Ndio.
Kuelekea siku hiyo ya mashindano ya mkoa huu wa Dar es Salaam ambayo atakafanyika Posta katika ukumbi wa JNICC, umejipangaje Sheikh?
Hakika kwa kuwa ni shindano kubwa na Mwenyezi Mungu atujalia heri, tutakuwa pamoja.
Una lipi la kuambia wadau wengine ambao wako nje na Dar es Salaam?
Hakika kwamba inawezekana kama wanasikia labda, na washauri kwamba shindano ni kubwa, waje kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, wasapoti wenzetu ambao watashiriki inshallah.
Ndio. Toka mashindano haya yaanze, huu ni mwaka wa 10. Asw haabul kahfi wamekuwa wakiandaa haya mashindano. Una lipi la kuambia Asw haabul kahfi?
Mungu awajalie sana tena sana kabisa, hasa kama ambaye anayeanzisha awajalie sana.
Okay, shukrani sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa Taifa Dar es Salaam, hapa nimekuja kuzungumza na wakazi wa hapa kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere JNICC ambapo kutakuwa na mashindano makubwa kwa Qur'an tukufu ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Wamejipangaje? Nadhani tumewasikia walivyotuambia, wako tayari insha Allah na watahudhuria. Na wewe ambaye umepata bahati ya kuona klipu hii, ni wakati wako wa kuhudhuria katika haya mashindano ili faida kubwa iweze kupatikana. Kwa hiyo niko hapa na najaribu kuzungumza na wengine ili tuwasikie wana yapi ya kutuambia. Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama kwema? Vipi hali yako?
Alhamdulillah, kwema. Nashukuru wazima.
Naam, mimi naitwa Amishamde kutoka AKIC TV. Sheikh, majina yako?
Rashid Bakari Amani.
Naam, Sheikh Rashid. Kuelekea siku ya tarehe 8 katika haya mashindano ya mkoa huu wa Dar es Salaam ya Qur'an tukufu ambayo yatafanyika Posta katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, una lipi la kutuambia Sheikh wangu?
Muhimu ni Cheza kwa sababu hiyo bila shaka itakuwa ni mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an.
Kabisa.
Kwa hivyo kuna haja ya kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusapoti mashindano na kupata mazingatio ndani yake, kwa sababu katika Qur'ani ndio kuna ujumbe ambao Allah Tabaraka wa Taala ameusema katika ile aya iliyokuja kuhusiana na saumu, akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ucha Mungu. Ucha Mungu unapatikana vipi? Unapatikana katika Qur'ani. Katika Qur'ani kuna maelekezo nini ufanye, nini uache. Kwa hivyo kama utakwenda kuisikiliza na kuifanyia kazi, wewe ucha Mungu ndio utaupata, na ukizingatia ndani yake utakuwa umefanya ibada ya funga, kwa maana ile funga na Qur'ani ni vitu ambavyo vinasibiana kwa ajili ya kuelekea ibada kupata ucha Mungu.
Naam Shekhe, unawaambiaje wakazi ambao wako nje ya Dar es Salaam?
Wajitahidi waje kama watu wanavyokuja kwa ajili ya mashindano ya mpira, wanatoka mikoani, wanatoka nje ya nchi kwa ajili ya mpira. Leo kuja kwenye jambo ambalo unapata thawabu ndani yake, unasikiliza Qur'ani unapata thawabu, unapata, kwa hiyo utapata fungu zaidi kwamba ile unachokitoa inakuwa ni kama yani support ya wewe kuweza kufikia yani ule ucha Mungu na kupata thawabu. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi na bila kujali kwamba utaona kama unapoteza muda, lakini unapata fadhila nyingi ndani yake. Kwa hivyo wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusikiliza mashindano ya Qur'an.
Naam Shekhe, toka haya mashindano yalipoanza kufanyika, ambayo waandalizi wa haya mashindano Ashabul Kahfi wametimiza miaka 10 toka walipoanza kuandaa haya mashindano, na huu ndio mwaka wa 10 wanatimiza katika kusimamia haya mashindano ya mkoa huu wa Dar es Salaam.
Ndiyo. Ndiyo.
Una lipi la kuambia Ashabul Kahfi?
Waendelee kuhamasisha wananchi, wahamasishe wadhamini, kuwashawishi kivitendo kwamba kuyasapoti ya mashindano ili watu wa yani kwamba washawishike kuja zaidi, kama tunavyoona hawa washindani wengine ambao wamejiingiza katika ile swala, yani wao wamepata wadhamini wa kutosha kutokana na shajisha yao kwamba wametumia njia ya kisasa, njia ambazo za hata za kizamani kuweza kuwashawishi wananchi, yani kuvutika na yale mashindano. Kwanza ukumbi wanaotumia ni mkubwa, kama uwanja wa Taifa ni uwanja mkubwa, kwa hiyo umewashawishi watu wapate kuja kwa wingi, kwa sababu wengine ukiachia yale mashindano anavutika na ile sehemu yenyewe ambayo inafanyika ile tukio, anapata kuja, zawadi inayotolewa anapata kuja. Sasa kama mtaji wa kupata zawadi ni mdogo, basi inapatikana vipi? Kwa kupitia wadhamini. Sasa hao wadhamini ufanye namna ya kuwashawishi kuja ili kuyajazia nguvu mashindano, ili watu wapate kuja kwa wingi katika yale mashindano. Kwa hivyo kinachowashawishi zaidi watu katika mashindano ni ile zawadi na ile sehemu yenyewe ya tukio, na ile unakuta na labda yule mgeni aliyekuja siku ile, labda mgeni ni mgeni wa heshima mkubwa maarufu, kwa hiyo nakutokea ndio unashawishi. Kwa hiyo kitu kama hivyo watumia Ashabul Kahfi kwenda kuwashawishi yani jamii kivitendo kwamba waje kwa wingi ili kusapoti nguvu hii na kunyanyua ile hadhi ya taasisi yenyewe kwa ajili ya haya mashindano.
Naam, shukrani sana.
Inshallah, Allah akbar.
Na mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia wakazi wa hapa maeneo ya Taifa Dar es Salaam kuelekea siku hiyo wamejipangaje, lakini pia na wewe ambaye umepata bahati ya kuona klipu hii, ni wakati wako kujiandaa vizuri siku tarehe 8 ikifika, inshallah uweze kufika pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere ili uweze kusikiliza Qur'an tukufu na upate thawabu kutoka kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Nikiripoti kutoka hapa Taifa Dar es Salaam, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera ni Othman Zarun the Magic Eyes, na hii ni AKIC Online TV. Asante.
Hii Ashabu Kahfi ilianza mbali sana. Tulipoanza, wakati tunaanza vijana walikuwa wanasoma juani. Juani kabisa nje. Tukafanya fikra, ikaanza taasisi kidogo kidogo mpaka Mungu amejalia imepata majengo ya kutosha, vijana wanaendelea kupata elimu.